Mheshimiwa Joseph Mkundi, mbunge wa Ukerewe. Nilishakuita Mheshimiwa Lucy Mayenga, Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii na mimi leo ya kuweza kuchangia humu ndani bungeni. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kabisa kwa kumshukuru Mungu kwa kunijalia leo kuongea hapa ikiwa ni kipindi changu cha nne. Mheshimiwa Spika, lakini nisiwasahau walionileta hapa, wapiga kura wangu wa mkoa wa Shinyanga, ninawashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Spika, niwape pole wabunge wote. Ninafahamu kwa mujibu wa kanuni pole ilishatolewa, lakini kuna kitu kinaniambia kwamba nirudie tena niseme niwape pole wabunge wote kwa msiba mkubwa uliotokea wa kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuchangia wizara hii ya TAMISEMI. Kwanza kabisa ninaomba kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Sina shaka naye, najua ni mfuatiliaji, ni mtu wa vitendo zaidi, na ninafahamu kwamba yale yote ambayo sisi kama wabunge tuna kiu nayo, ninajua kwamba ana uwezo nayo. Hongera sana Mheshimiwa Ummy. Mheshimiwa Spika, lakini maendeleo yoyote yale kwenye wizara hii ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa hayataweza kufikiwa ikiwa kama hakutakuwa na umoja na mshikamano kuanzia juu mpaka chini kwenye ngazi za mikoa, maana wizara hii inagusa kuanzia mikoa, wilaya mpaka kule chini kabisa kwenye kijiji. Mheshimiwa Spika, lipo jambo ambalo jana Mheshimiwa Rais amelisema. Kwa nafsi yangu siwezi kuliacha likapita kimya kimya. Mheshimiwa Rais alisema kwamba humu ndani bungeni mwenendo wetu lazima tuangalie. Mheshimiwa Spika, ile kauli unaweza ukaiona kama ni ndogo fulani hivi, lakini vipo vitu ambavyo vinatusababishia humu ndani kukosa umoja na mshikamano. Ninafahamu kwamba wapo watu, tena ni wengi, ambao mtu akipinga anapinga kutoka moyoni, na mtu akiunga mkono bila kuangalia vyama. Kuna mtu anaweza akawa yuko chama kingine wala sio CCM, lakini akisema jambo, akikosoa au akipinga, anapinga kutoka moyoni. Lakini mimi naomba niwaelezee waheshimiwa wabunge kuhusu uzoefu wangu wa humu ndani kidogo tu, miaka hii niliokaa wala sio mingi kiasi hicho. Mheshimiwa Spika, mimi ambacho nakiona, lipo kundi la watu ambalo wao wanataka wamchomoe Mheshimiwa Samia kutoka kwenye utawala wa Magufuli kama vile hakuwepo. Kundi hili kazi yake wanakaa, wengine wanamsifia kwa nia njema kweli kama kumsifia, lakini wengine wanamsifia kwa maana ya kuonesha kama kudhoofisha legacy ya Magufuli. Jambo hilo Mheshimiwa Spika hatuwezi kulikubali hata kidogo. Lakini lipo kundi jingine ambalo wao tunatofautiana, yani kila siku tangu Magufuli alivyokuwa yuko madarakani wao ni kumpinga Magufuli. Leo mtu yule yule anasimama anasema, yani Mheshimiwa Samia nakupongeza sana, bora umekuja wewe. Na mtu yule hata alivyokuwa yuko Magufuli alikuwa anapinga sana. Leo ukimpongeza Magufuli, ukimpongeza Mheshimiwa Samia, kuna ajenda za siri. Mimi naomba kusema mkakati wenu tunaujua na mfunge midomo yenu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wetu Samia, na hapa ninaomba pia niseme na wanawake sisi ambao tuko humu ndani bungeni, inatakiwa sisi tusimame kwa nguvu moja kwa haya mambo ambayo yanatokea na tuseme hapana. Lazima tumuunge mkono rais wetu kwa vitendo na sio kumuunga mkono kwa kuzungumza humu ndani bungeni. Tumuunge mkono hata huko nje ambako tunatoka. Kwa sababu hiki kinachofanyika Mheshimiwa Spika ni kumchonganisha rais wetu Samia na umati wa watu kule nyuma. Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa na watu wake ambao walikuwa wanampenda, wanategemea. Leo unaposimama unasema kwamba wewe ulikuwa unampinga Magufuli, alafu unaamua makusudi kabisa kwa mkakati ambao mmekaa huko chochoroni mmeupanga, mnaanza kusema kwamba sasa tuanze sasa, sisi tulikuwa tunampinga Magufuli tuanze kumsifia ni Samia. Sio jambo la sawa sawa.
Huu mkakati, Mheshimiwa Spika, naomba niwaambie kwamba huu mkakati utafeli kwa sababu Mheshimiwa Samia hana kundi hata moja. Mheshimiwa Samia hajajiunga na mtu yoyote. Mheshimiwa Samia nafasi alionayo ni Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu gani? Mambo kama haya yaliwahi kutokea mwaka 2016, 2016, 2017. Wapo watu ambao ndio hawa, yani kila siku ni hawa. Hivi kwanza najiuliza, hivi nyinyi ni wakina nani? Kwa sababu kila siku huwa ni hawa hao wenye maneno, wenye makelele. Mimi nilikuwa natamani nimwambie siku moja rais, hata Mheshimiwa Samia, kwamba hebu hawa watu wakipewa vyeo siku wakiondolewa, mtuambie sababu. Kwa sababu wakati mwingine mtu anakuja anasimama, anaweza akasimama anafanya mambo ya ajabu, lakini mkija kuja kuangalia mambo yake huko mengine yanatia aibu na yalikuwa ni mabaya. Lakini ukisimama sasa hapa, hili ni bunge jipya, wabunge wengine wapya wanakaa za kutuliza sisi ambao walau kidogo wa zamani. Jamani, Mheshimiwa mbunge, hivi hiki kinachosema kuhusu hivi na hivi na hivi na hivi maana yake nini?
Taarifa, taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Lucy, sasa turudi kwenye budget. Naomba tusiendeleze hilo Mheshimiwa. Tumrudishe mwenzetu kwenye budget alafu hiyo imetosha.
Mheshimiwa Spika, ujumbe umefika na umekuwa delivered. Cha msingi ni kwamba ninaomba sisi tuache hayo mambo ya ajabu, tukae kwenye mstari, tumuunge mkono rais wetu kwa 100% na kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, kuhusu TAMISEMI, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ninajua uwezo wa Mheshimiwa Waziri wetu. Mheshimiwa Waziri kwenye ripoti ya SAG imeeleza bayana kwamba yapo mambo ambayo yamekuwa yakifanyika huko kwa wakurugenzi bila kusema ni wa maeneo gani, lakini kwa kweli hayaridhishi. Ninaomba Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri ushuke kule chini uende ukafanye kazi hii kwa vitendo, na kwa kuwa najua kwamba kwa uwezo wako utafanya kazi hii kwa vitendo, ninaomba sana ile field uliyokuwa unaifanya ya kwenda field kabisa ulipokuwa Wizara ya Afya, ninaomba uende pia field kwenye wizara hii, kwa sababu yapo maeneo ambayo watu wanalalamika sana, matatizo ni mengi, watu wanaishukulia sheria. Utawala huu wa kwenye serikali za mitaa, kuna baadhi ya maeneo huko vijijini, kwenye kata na kadhalika, na hasa kwenye mabaraza ya ardhi. Nilikuwa ninaomba wizara hii ya TAMISEMI iweze kuwa na mkakati maalumu, yale mambo ambayo yanazungumzwa kwenye ngazi ya ardhi na kadhalika ambayo yanahusu wizara hii yaweze kufanyiwa kazi. Lakini vile vile kwa kuwa wewe umetoka Wizara ya Afya, ninajua kwamba kwenye wizara hii ya TAMISEMI iko pia inahusika na mambo ya afya. Ninaomba ufuatilie kuhusu matumizi ya pesa za serikali zinazoshushwa kule chini. Pesa nyingi sana zinashushwa kule chini, lakini tija iliyopo inaonekana kwa kiwango fulani cha kawaida, lakini kwa kiwango kikubwa upigaji unaendelea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Mimi nitoe ushauri tu kwamba katibu wa caucus ya wabunge wa CCM muitishe vikao vya mara kwa mara. Kama kweli mnaamini kuna makundi miongoni mwenu, basi mahali ambapo mnaweza mkadhibitiana wabunge kutoka kwenye chama kimoja wapo, sio humu kwa spika, kwa sababu hapa ni vigumu sana kufanya hivyo. Mahali ambapo mnaweza mkayazungumza wazi na mkajibiana na mtuhumiwa akapata nafasi ya kujibu kama yupo, ni kwenye caucus. Sasa mambo ya kwenye caucus mkiyahamishia hapa, mnatupa ugumu tu wa namna ya kuendesha. Maana kusema ukweli, mimi sijui kundi, na bunge hili ni jipya sana, na kundi hilo kundi la nini? Yaani makundi ya nini? Nahitaji hata mimi kufahamu. Hebu yapelekeni kwenye caucus na sisi tutajifunza kule. Tutajifunza kule kwamba kuna nini. Mbona mimi naona kama kawaida tu. Yaani what is there? What is the objective? Yaani kuna mtu ana lengo gani? Kuna nini yani? Sana sana mtu mwingine akisimama anazoza kivyake tu na tunawajua. Sasa mtu akizoza haiwezi kutushughulisha kuwa ni shughuli ya bunge. Lakini kama yapo basi hayo ni akina Rweikiza na Shangazi, iteni hivyo vikao.
Siku za Jumapili ita kikao saa 5 asubuhi, ndivyo tulivyokuwa zamani. Watu wanapiga mpaka saa 12 jioni, mnasema na we yanaisha. Kesho yake kiwa bunge tunafanya mambo ya bunge, makundi unaacha huko, kwa sababu katika siasa makundi sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida. Yani siasa ni makundi, lakini mradi hayaleti sumu ambayo inatufanya tusiweze kwenda vizuri. Na katika mazingira ya sasa bunge hili salama kabisa. Mimi sijaona kama tumefika mahali ambapo tunayumba sana. Lakini kama hiyo hali ipo wenzangu mnaiona, basi kwenye caucus. Mkihamishia hapo mambo ya caucus tunachanganya madawa. Asante sana. Nishakutaja Mheshimiwa Conchesta. Atafuatiwa na Mheshimiwa Agnes Marwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kidogo kuhusu hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, labda niseme tu kwamba hata jana Mheshimiwa Rais ametuambia kwamba sisi kama wabunge tukae na tuchangie bajeti na kuishauri serikali. Mimi naomba nishauri serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti,